Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amefanya ziara ya kutembelea shule ya msingi Unkuku iliyoko wilayani Kondoa kujiridhisha eneo la shule ya msingi kupitiwa na barabara ya kutoka Dodoma kwenda Arusha, ambapo eneo hilo limekuwa hatarishi kwa wanafunzi wa shule hiyo. Ziara hii ni matokeo ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kondoa Ali Juma Makoa kuhoji bungeni kuwa ni lini serikali itatekeleza ujenzi wa shule hiyo mpya ya Unkuku baada ya kupitiwa kwa kiasi kikubwa na barabara ya Dodoma Arusha. Na hapa naibu waziri wa ujenzi anaeleza.
Nimekuja leo hapa Kondoa mjini, shule ya msingi Unkuku, kutokana na kweli nilipata swali la msingi bungeni kutoka kwa Mheshimiwa Makoa, mbunge wa Kondoa mjini, ambaye alikuwa anauliza lini Wizara ya Ujenzi itahamisha shule ya Unkuku kutoka ilipo kwenda sehemu nyingine. Wakati barabara hii inajengwa, ilihama mahali ilipokuwa kwenda kuwafuata shule, yani kwenda kufuata majengo ya shule. Yako majengo ya shule ambayo yalipatiwa fidia, lakini barabara ilizidi kusogea na kuna majengo ambayo yako ndani ya hifadhi ya barabara ambayo yanatakiwa yaondoke. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huku upande ambako tuko shule iko nyuma, iko nyuma huko. Sasa wanafunzi wengi wanatoka huko wanakwenda huko. Kwa hiyo moja, shule iko ndani ya hifadhi ya barabara ambayo hiyo shule ndio imefuatwa na barabara. Kwa hiyo utaratibu ni kuifidia hiyo shule ama kuihamisha hiyo shule na kuijenga upya. Sasa kilichonileta leo ni kuja kujiridhisha kama hayo mazingira ndiyo yaliyopelekea hiyo shule ama yatakayopelekea hiyo shule kuhamishwa. Kwa hiyo nimeikagua shule, nimeona kweli alichokuwa anasema Mheshimiwa mbunge ni sahihi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Kasekenya ametembelea daraja la Munguri B maarufu kama daraja la Mto Bubu linalounganisha wilaya ya Hanang' na wilaya ya Kondoa na kusema serikali itaanza ujenzi wa daraja hilo mwezi Disemba mwaka huu.
Hili daraja kwa sababu linaunganisha mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara kati ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Hanang'. Na shida yao kubwa ni kwamba kwanza kuna kilimo kikubwa sana huku, lakini pia ndo njia fupi sana kati ya miji hii ya Dodoma, amini miji ya Kondoa na mji wa Katesh. Sasa hivi mpango uliopo ni kulijenga hili daraja, na tunapoongea sasa hivi mhandisi mshauri yupo kazini anafanya kazi, na tunategemea kazi yake aikamilishe mwaka huu mwezi wa 12. Daraja hili litakuwa ni kati ya madaraja marefu kwa sababu linakadiriwa kuwa na urefu wa mita 500 daraja, lakini pia itajengewa barabara za kilomita 1.5 kwa maana ya kutoka nje ya lile daraja.
Naye mbunge wa jimbo la Kondoa Mheshimiwa Ali Juma Makoa ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwa sikivu kwa wananchi wa halmashauri ya mji Kondoa.
Hii ni matokeo ya swali nililomuuliza bungeni wizara kuhusiana na hili daraja la Mto Bubu pamoja na ujenzi wa shule ya msingi ya Nkuku. Leo Mheshimiwa Waziri katekeleza yale aliyojibu bungeni, ameiona hali halisi ilivyo kwa yale ambayo tulikuwa tukimwambia. Kwa hiyo haya yote yanatupa matumaini Wanakondoa, na hii inaonyesha kwamba sasa ni kweli mwakilishi wa wananchi jambo lao nimelifikisha wizarani, na wao sasa watakuwa na imani kubwa kujua kwamba jambo hili sasa lipo katika hatua ya wizara na litaendelea kufanyiwa kazi.
Kipindi cha 2014 mpaka ilipokamilika barabara hii, tulikuwa na shule yetu ya msingi Unkuku ambayo ilikuwa karibu na barabara, lakini kwa bahati mbaya shule hii ilipitiwa na barabara na majengo, baadhi ya majengo yakawa yamechukuliwa na ikalipwa na TANROADS. Lakini sisi tunaishukuru sasa hivi serikali imekuja kwa ajili ya kuja kuona. Tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa ujumla shule hii iko sehemu ni ngumu kidogo, na sisi tunategemea sana serikali labda ituhamishie hii shule, kwa sababu tunaendelea kuiona kwamba tusisubiri mpaka siku moja watoto wakafa au gari likaingia kwenye majengo ndani kule, alafu ndio tukaona kwamba sasa pana haja kuihamisha hii shule.
Kutokana na huu ujio wake wa naibu waziri utakuwa ni faraja kwetu.
Kwa hiyo tumefurahi, tumeshukuru shule inahamia kule. Kwa juu kuliko amriwa shule ihamie, kutokana watoto wa huku ni wengi. Watoto wa huku chini kuna shule. Alafu na changamoto nyingine itakuwa nafuu kule, watoto wakisomea kule kunakuwa na unafuu.
Watoto asubuhi wanachelewa saa nyingine kuja shule au wanakuwa wanawahi sana. Kuna changamoto, kuna fisi kama vile wale watoto waliouliwa na fisi, kama yule aliouliwa na fisi ni wa shule hii, yule binti wa darasa la 5. Kwa hiyo sasa shule ikisogea hivi itakuwa ni nafuu kubwa sana, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, anatenda kazi nzuri sana.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.